Nimekuja hivi. Amen. Mungu mmoja, nimeinua mkono bila hata pesa. Sijui nitalala wapi, nitakaa wapi. Hebu angalia hii compound kama sina roho kweli. Huyu kijana huyu mzee, ndugu yako ako wapi? Ni Malingara, ako wapi? Ha? Imagine nimetoka naye nyumbani na yuko hapa. Si nimekwambia ako wapi? Haina neno, nitampata. Bwana sifiwe. Wao walinibariki na mwiko na kikombe na sufuria na stove, sio jiko, stove. Stove ambayo shingo lake imeenda hivi. Haina neno, nitakubariki. Wakanilipia pikipiki 200 niregeshe kanisani. Hivyo nimeenda kuhubiri kwao, kwa nyumba zao. Wanakusanyika daraja mbili, wananiita na wahubiri hapo. Nikimaliza ninapewa sufuria na mwiko. Kwingli kwingli, ndugu Ezekiel anatoka kwa huduma. Kwingli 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 kwingli. Nasema jamani, pastor aliniambia hii nayo sio huduma, nisiende kwa nyumba za watu. Lakini nilizidiwa. Nilizidiwa. Amen. Leo sufuria ziko kwangu mpaka kuna mahali naweka. Mwanzo wa jambo sio mwisho wake. Ukianza vibaya, naomba Mungu akuwezeshe umalize salama. Na kama kuna mtu anakucheka, acheke pole pole, manake mambo hubadilika. Kama kuna mtu ameketi mahali anakucheka, maanake anaona wewe sio kama yeye, mwambie anapotoa meno afunike na ngozi. Wakati umebarikiwa atakuwa na aibu, manake alicheka watu wakaona. Naongea na mtu hapa kwa ibada hii ya Prayer Garden, Mungu akubariki.